BMG, pamoja daima.
Kila tarehe 29 mwezi wa 9 huwa ni siku ya moyo duniani. BMC tuliona ile siku iliangukia Jumapili, kwa hiyo tukaamua kufanya harakati za kusherehekea hiyo siku katika hii wiki iliyopita na kufikia kilele chake hivi leo kwa matembezi ya afya kama mlivyoyaona. Nia ya haya matembezi ni kuhamasisha kwa umma kwamba moja ya namna ya kupunguza magonjwa ya moyo ni mazoezi. Na kama ulivyosikia sasa, toka leo tena tumehamasika mpaka sisi wenyewe tumekubali kufanya mazoezi mara mbili kwa mwezi kujaribu kuyapunguza matatizo haya ya moyo. Matatizo ya moyo yako aina mbili. Yako watu wanaozaliwa nayo ambao ndio mnasikia si mtoto ana tundu la moyo ndani ya moyo. Lakini haya mengi tunayoyapata ukubwani ni kwa ajili ya tabia zetu mbovu. Moja ni kutokuwa na mazoezi. Mbili, ya pili ni kuwa tunakula chakula ambacho mimi wanasema kwa kweli bahati mbaya kinaitwa ndio ustaarabu. Kwa mfano vyakula vyenye mafuta na hapa wanaokula chapati watanisamehe lakini chapati, vitumbua, mandazi vina mafuta mengi kweli kweli. Tunapopika chakula pia tunapenda kupika chakula mpaka unaweka mafuta mpaka nyama zielee ndani ya yale mafuta, ndio unajua leo kwa kweli tumepika. Haya mafuta yote ni hatari kwa moyo wako na pia ni hatari kwa mishipa yako. Sigara ni kitu ambacho pia kimefahamika kwamba kinaathiri moyo kwa sana, kiasi kwamba wengi wanajua sasa hivi. Bahati nzuri kampeni za kupunguza uvutaji wa sigara zimetapakaa kila mahali. Sasa hivi njia nyingi za usafiri hawaruhusu sigara ndani ya ndege, ndani ya treni, ndani ya mabasi. Lakini pia utangazaji wa sigara una karibu miaka 10 na kitu hazitangazwi. Usikii tangazo la kutangaza aina ya sigara kwenye radio, kwenye television au kwenye njia yoyote ya mawasiliano. Mpaka wamefikia hatua ya kuandika hata juu ya packet kwamba sigara zina madhara. Hiyo haikusaidia, lakini ukitizama viwanda vya sasa vipya wameshauriwa kuandika kabisa kwamba sigara zinaua. Lakini binadamu licha ya kuambiwa sigara zinaua bado anazinunua na kuzivuta. Kitu kingine ambacho tumesema ni pombe. Unywaji wa pombe sasa hivi wengi wanasema ukinywa kwa kiasi. Sasa kiasi ndio huwa shida. Majadali mengi yanasema glasi moja ya mvinyo hasa ule mwekundu kweli kwanza inaulinda moyo wako. Lakini huwa natoa mfano, nilimwambia mgonjwa wangu mmoja glasi moja, kesho yake mkeo akaja na glasi ya lita nzima. Mkeo ananiambia hii ndio glasi ulikuwa unataka kusema daktari. Kwa hiyo unaposema glasi moja ni ile glasi ya kawaida. Ukishakuvuka hapo tu zitaathiri moyo wako, itaathiri ubongo, itaathiri mishipa yako na pia itaathiri mishipa ya fahamu. Kwa hiyo mimi nasema haya tungeweza kuyafanya, tungeweza kupunguza sana haya maradhi ya moyo.
Wengi wanaokuja hapa wanaonekana ni wale wenye matatizo ya moyo ya kuzaliwa au haya ya chakula.
Nadhani wengi hasa ni hawa wenye tabia mbaya. Hao waliokuzaliwa wapo, sikatai, na kwa kawaida tunaona kama watoto watatu kila wiki. Lakini hawa ambao wana shinikizo la damu, wana valvu hazifanyi kazi, unajikuta karibu kila wiki tunapata wagonjwa 10 wapya. Hizi ni takwimu za hospitali. Na hivi tunavyoongea, tukifuata agizo la Mheshimiwa Rais alipokuja kuzindua miradi tofauti hapa siku ile, alishangazwa na jinsi magonjwa ya moyo yalivyo mengi katika kanda yetu ya Ziwa. Na hospitali pamoja na chuo kikuu cha CUHAS kutekeleza ile agizo. Sasa hivi tunavyoongea, wengi wetu wako huko vijijini wakijaribu kufanya utafiti kwanza kujua ukuaji wa haya magonjwa ukoje na ni yapi hasa, ili yaweze kufanya mikakati ya kuyapunguza na pia mkakati wa kuyatibu. Kauli mbiu katika mwaka huu tunasema uahidi moyo wako, ahidi moyo wa mwenzako na ahidi mioyo yote. Tuna maana gani? Ulinde moyo wako wewe mwenyewe kwa hizo tabia nilizosema, lakini pia ahidi moyo wa mwenzako. Naposema ahidi moyo wa mwenzako kuna maana gani? Kwa mfano, Wewe umeajiri watu, lakini huko huko na kantini. Sasa kantini yako inapika vyakula hivyo vibaya, hapo kwa kweli utakuwa umeuvunjia ahadi moyo wako. Wewe ukiwa umeajiri watu huko huko, basi hamasisha, fanya mikakati ya watu waelezwe mambo magonjwa ya moyo. Na hiyo ndio maana kubwa ya hii kauli mbiu ya leo. La mwisho nitaka kusema kwamba tunataka tuwahamasishe watu. Ukisha kuvuka miaka 40, tafadhali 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 nenda kapime moyo wako. Magonjwa mengi ya moyo huwa hayajitokezi haraka, na ndio maana unasikia jana tulikuwa na fulani kaanguka, kila mtu analalamika kaangukaje? Jana mchezaji mpira fulani kaanguka, kila mtu anashangaa kaangukaje? Ni kwa sababu hawakuyagundua haya maradhi. Lakini tukiwa na hiyo tabia, kila baada ya miezi mitatu nenda kapime, kama unayo yatagundulika, ni rahisi kuyatibu na kuyacontrol. Najua wengine wanasema gharama je, lakini wanasema gharama ya kuyagundua mapema ni nafuu zaidi kuliko ni kuanza kuyatibu umechelewa.
Mazoezi haya ni mazuri kwa sababu unapokuwa unafanya haya mazoezi, kwanza unajenga mwili wako mwenyewe, alafu inakusaidia kwa sababu kama haufanyi mazoezi inakuwa ni ngumu kwa mwili kuzoea. Kuna wengine leo wataenda kulala hoi, lakini kama unafanya mazoezi mara kwa mara ni rahisi, inakusaidia mwili unakuwa umezoea na tunajiepusha na magonjwa mbalimbali tofauti tu na moyo.
BMG pamoja daima.